Rais wa Urusi Vladimir Putin amefunguka kwa mara ya kwanza tangu kutokea kwa ajali ya ndege binafsi Jumatano hii iliyosababisha kifo cha kiongozi wa kundi la kijeshi la Wagner Yevgeny Prigozhin, akimwelezea kuwa mtu aliyekuwa na kipaji. "Nilimfahamu Prigozhin kwa muda mrefu tangu miaka 90, amesema Putin wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huko Kremlin. Alikuwa mtu mwenye hatima ngumu na alifanya makosa makubwa kwenye maisha yake. Alikuwa ni mtu mwenye kipaji, mfanyabiashara mwenye kipaji. Alifanya kazi si tu kwa nchi yetu bali pia nje ya nchi huko Afrika, ameongeza Putin. Putin amesema kuwa bosi huyo Wagner alikuwa amerejea kutoka Afrika kabla ya ajali hiyo Jumatano hii. Amesema kwa mujibu wa taarifa za awali, wafanyakazi wengine wa kundi hilo la Wagner nao walikuwa ndani ya ndege hiyo iliyoanguka. Amesema anatuma salamu za rambirambi kwa familia za wahanga wote na ameahidi kufanyika uchunguzi wa kina. Prigozhin alikuwa kwenye orodha ya majina ya abiria waliokuwemo kwenye ndege binafsi ya Embraer iliyoanguka Jumatano kwenye mkoa wa Tver akitokea Moscow kuelekea St Petersburg. Watu wote 10 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo walipoteza maisha. Mamlaka bado zinafanya kazi ya kutambua miili ambapo Prigozhin anaaminika kuwa miongoni mwao. Ajali hiyo imetokea miezi miwili tu baada ya jeshi la Wagner kufanya uasi wa muda mfupi dhidi ya jeshi la Urusi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.